Nangu nikavena salio bahi mama ida tuvine waiyo waiyo dobi dobi kamula mauno hambi vina waiyo waiyo dobi dobi mama o vina waiyo waiyo dobi dobi katika kuvina
Jambo mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu sana kwenye Nanjemanga na Nje Pwani. Na leo Nanjemanga nimepata bahati ya kuja kumtembelea mzee Swalehe hapa. Mzee ambaye kama ulipata bahati ya kumuona akiwa na trendi kupitia Mtwara Online TV kwenye Mikindani Marathon nadhani akiwa anapiga zake push up. Sasa zile push up alizokuwa anapiga na umri aliokuwa nao ni vitu viwili tofauti. Yeye miaka yake ana miaka kama 98 hivi. Sasa leo kupitia Nanjemanga nataka tuzungumze naye aweze kutuambia ni siri ipi hasa iliyomwezesha yeye kufikia umri huo. Karibu sana uweze kuungana nami na langu jina ni Amina Ali. Karibu sana mzee Swalehe.
Asante. Kwa jina naitwa Swaleh Ahmed Salum, nilozaliwa hapa Mikindani 1927 mpaka hivi sasa nina miaka 98.
Miaka 98 ni mingi kweli kweli. Sasa mzee Swalehe, kwa faida ya wadau pale Wananjemanga wanaokutazama kupitia Mtwara Online TV, wangependa kufahamu kwamba hii miaka 98 umeweza vipi kufanikiwa mpaka leo kufikia huo umri?
Nimefanikiwa kwa sababu ya kufanya mazoezi ya kucheza baharini, halafu ya kucheza mpira. Miaka 72 nikashiriki mambo ya mgambo, na niliwahi kukaa hapa Mikindani kumuuguza shangazi yangu. Nilikuwa natoka hapa saa 11 za alfajiri kukimbia mpaka ujenzi, mpaka tunafanya kazi ya ujenzi. Kazi hiyo nimeifanya kwa muda miezi 6, na ndio sababu hali ya afya yangu ilikuwa mzuri.
Kumbe maji chumvi yanaweza kumfanya mtu yani asizeeke haraka.
Na maji chumvi ni maji mazuri sana. Hata wale wavuvi naona waumwi umwi ovyo ovyo, kwa sababu wakati wote wanashiriki na maji chumvi. Kwa hivyo magonjwa madogo madogo hayawezi kuyagusa, na hata mwili yao inakuwa mikakamavu sana kutokana na maji chumvi.
Sasa watu wanaotaka kumfahamu labda mzee Swalehe kwa ukaribu zaidi, mzee Swalehe haswa ni nani?
Kutoa maelekezo kwa wale watalii wanaokuja na hata wanafunzi, huwa nawaelezea habari zile, kama hata hasa habari za TANU wengi hawazijui kwa sasa hivi, ndo mimi nawaelekeza.
Kwa ulishawahi kuwa na nafasi tano?
Niliwahi kuwa katibu wa TANU 1956 na 57 mwishoni nikahamishiwa Mtwara, nikakokota jahazi mpaka kuteremsha ile bendera ya Mwingereza.
Kumbe ulishiriki pia hayo mambo. Sasa mzee Swalehe, mbali na haya mazoezi ambayo umetuambia kwamba ni maji chumvi, lakini pia ulikuwa unatembea umbali mrefu kumuuguza shangazi yako, tuzungumzie sasa upande wa pili wa mzee Swalehe. Labda mzee Swalehe ameoa, ana watoto. Ehe, tuje hapo sasa.
Mimi nimeoa, nina watoto wakubwa wapo pale Mtwara, na hapa nakaa naye mtoto mmoja tu ambaye ni mlemavu, anasoma shule ya Shangani, ambaye ana miaka 26 mpaka sasa.
Mwaka gani ambao ulioa?
Kwa ndoa hii ya mwisho na 2023.
Umesema ya mwisho, kumbe umewahi kuoa mara ngapi mzee Swalehe?
Huyu niliomo wa karibuni hii ni yule ambaye alikuwa anakunywa pombe, nikamwacha kwa sababu ya kunywa pombe.
Ukamwacha. Sasa hizi uko single.
Sasa niko single, lakini uwezo wa kuoa ninao.
Uwezo wa kuoa una?
Ninao, isipokuwa labda itanitatiza namna ya maisha kama vile chakula nini, labda kwa sababu sasa hivi sifanyi kazi kutokana na madaktari jinsi walivyonielekeza.
Akija shuga mama mzee Swalehe unaoa?
Naoa na
Sasa ni vigezo gani ambavyo labda mwanamke unataka kumuoa wewe awe navyo, kwamba unasema msichana ambaye au mwanamke ambaye nataka mimi kumuoa mzee Swalehe awe hivi hivi, ni vigezo gani ambavyo wewe unavitaka?
Anayeanzia miaka 30 na kuendelea naweza nikamuoa, ili mradi ana tabia mzuri. Maana ndio kitu cha kwanza hicho, watu kuwa na tabia mzuri na kuhurumiana, ndio tabia kitu ambacho mimi nakipenda. Vinginevyo mimi sipendi kuzozana wakati wote, sio mzuri. Maneno maneno mimi sipendi.
Na ni kitu kipi ambacho unaweza ukawaambia vijana ambao ni wazee wa kesho, lakini pia wazee wenzio ambao tayari wanaona kwamba umri umeshaenda, hawezi kufanya kitu kingine chochote, anakubali tu kukaa chini? Ni kipi ambacho unaweza kuwaambia kupitia Mtwara Online TV?
Twende upande wa wazee. Kwa sasa hivi hakuna la kuwaeleza kwa sababu miili imeshaharibika tayari. Sasa kuanza tena moja haitawezekana kwa sababu isipokuwa sasa nawaeleza vijana wajitahidi kabisa.
Na hasa kingine chakula vile vile, wao wanajitahidi kula, sio kunywa kunywa maji tu hivi, kwa sababu ukiwa na njaa hata mazoezi hutoweza kufanya, kwa sababu wajitahidi kula vyakula vyenye afya nzuri ili miili yao ikae vizuri, na wasipende sana kuwa na tamaa za kijinga kijinga mpaka zinasababisha wao wanakwama.
Tamaa za kijinga kama zipi mzee Swalehe sasa?
Tamaa kama vile wanataka kupata kwa haraka. Mtu anapata mshahara wake labda 200,000 300,000, anaona hatoshelezi, ilibidi afanye njia nyingine. Sasa njia zile ndo zinamkwamisha. Vinginevyo utasikia siku tatu mara kishatolewa kazi. Na hilo limetokea sana, naliona hapa Mikindani kwa wanaofanya kazi pale Dangote.
Anakuwa na tamaa, anajiingiza kwenye vitu vingine mpaka anakosa.
Mimi nimeshafanya kazi 5 mpaka nimetoka, nikafanya kazi ujenzi mpaka nimetoka, nimefanya kazi kwa Finland. Kutoka kupata uhamisho kutoka ujenzi kwenda kwa Finland. Miaka 7 nimeishi nao wale. Wakati ule nchi yetu mwisho hata pipa zionekane madukani, lakini mimi ilikuwa wananipa kila Jumamosi kilo 1 ya sukari na sabuni ya kuogea Imperial kutoka Kenya na sabuni za kuogea zile za kuoshea zile Omo. Kila Jumamosi ilikuwa wananipa baada ya kuwa na tabia nzuri.
Kwa kijana mwenye mambo mengi.
Sikuwa na kila mwenye mambo mengi.
Kuna story hapo umenipa mzee Swalehe sasa pale sitaki nifaidike peke yangu, nataka na watu Nanyenjemanga nao waisikie. Umeniambia kwamba ushawahi kukaa kijumba pale, kuwaje?
Kijumba nilikaa 1972 na 78. 78. 78, 1978. Wakati huo ndio ukimwi umejenga Tanzania hapa. Kwa hivyo niliishi naye pale Mtwara kama kijumba. Na niliishi naye kwa sababu kutaka kupata ushahidi wa daktari pale aliponiambia magonjwa ya kuambukiza hayatakupata. Na ni kweli nikaishi naye. Baada ya kuachana nimekaa zaidi ya miaka kama 6-7, nikaenda kujipima nikajiona niko sahihi.
Kumbe msichana alikuwa ni mgonjwa. Msichana alikuwa ni mgonjwa.
Alikuwa ni mgonjwa kwa ushahidi wa vyeti vya daktari.
Mzee Swalehe, unaishi na mtu ili ufanye utafiti kweli?
Sasa mimi nilishamwamini daktari kwamba alishanieleza kama magonjwa ya kuambukiza hayatakugusa.
Unaona wewe mwanasayansi wa kujitegemea.
Ndio.
Jamani, hii ni Nanyenjemanga Nenje Pwani. Nimeweza kumsikia mzee Swalehe. Mzee amechachuka kweli kweli, anakwambia alifanya utafiti wake binafsi. Sasa mzee Swalehe, mbali na yote tuliyozungumza, je, kuna watu ambao labda huwa wanakutafuta kuja kujifunza au kutaka kujua uliweza vipi wewe kufanikiwa kufikia huu umri?
Ni wengi mno wanakuja hata kutoka nje ya mkoa huu. Wamethubutu kuja hapa kuniuliza maswali, unaishi vipi, ulikuwa unafanya nini huko nyuma mpaka umefikia hali hii, bado unaonekana kijana kabisa. Nikasema ndio nawaeleza kama mimi nilikuwa nafanya nacheza baharini, na kimbia kimbia, nacheza mpira. Mwaka 72 nilikuwa mafunzo ya mgambo, nikapambana na ile ndege ya Wareno ambayo ilikuwa inapiga picha katika vituo vyetu vya jeshi. Kijana wetu yule aitwaye Mohamed Mzee akaipiga ile ndege kwa na wao wakampiga, lakini ndege ile ikaangukia silaha mkononi. Mpaka siku ya 6 kwenda kuivuta ile ndege. Sio ndege kubwa, ndege moja tu ndogo ya kukaa mtu mmoja, ndo ndege yenyewe. Sijui watu mkafikiri kama mlikuwa na afya namna gani ya kuvuta ndege, ilikuwa ndogo.
Ni mazoezi ndio ambayo aliweza kukusaidia.
Mazoezi kwa sababu mwili wangu wote umekaa katika standard nzuri.
Basi mimi mzee Swalehe nashukuru sana, umeweza kunipatia historia nzuri kabisa na imani vijana wameweza kujifunza kupitia Nanyenjemanga. Wakati mwingine tena nitakuja nikutembelee ili tupige stori zaidi. Na mdau wa Nanyenjemanga na Nje Pwani, nami sina la ziada. Kipindi chetu kimefika tamati. Bila shaka tumeweza kupata mambo mengi kupitia mzee Swalehe. Kama mlivyoweza kumsikia mwenyewe amefunguka vitu vingi sana kupitia Nanyenjemanga na Nje Pwani. Hadi hapo wakati mwingine tena, langu jina ni Amina Ali. Chao.